Na kando na hayo, mtazamaji, ni kwamba serikali imekariri kuchukua ardhi iliyoko kando ya mito ambayo imenyakuliwa.
Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko amesema serikali inadhamiria kuafikia hitaji la asilimia 10 ya utandu wa misitu humu nchini ifikiapo mwaka 2022.
Tobiko amesema Kenya inaendelea kuboresha sera zake kuhusu mazingira ili kuziwianisha na zile za kimataifa na kuchangia kwenye vita dhidi ya athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Ziara ya Rais wa Baraza la Umoja wa Mataifa Volkan Bozkir humu nchini imetajwa kuwa utambuzi wa mchango wa taifa hili kwenye kampeni ya kimataifa ya amani na uhifadhi wa mazingira.
If you destroy environment in one part of the globe, all other parts get affected. And the crises, environmental crises, require unity of purpose amongst and between states. And this is what we call multilateralism.
I think no other city in the world has so many green forests, parks. I think half the city is parks. And congratulate for that. And you're making the other cities jealous. And you don't have the right to do so. You can't make the world jealous by being so successful. But I like this.
Afisa mkuu wa shirika la kuhifadhi misitu humu nchini Julius Kamau amesema shirika hilo linafanya kazi kwa pamoja na jamii ili kutoa mazingira salama wakati huu wa janga la COVID-19.
Considering the importance of forest resources to the lives and livelihoods of people, and also with regards to biodiversity conservation, environmental integrity, water sources, and playing a safe haven, especially during the time of pandemic, where actually many Kenyans have trooped in numbers in these green spaces to come and enjoy and recreate and be able to reconnect with nature.
Nancy Okware, Darubini.